Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini, wale mko na viti. Waheshimiwa viongozi wote wakiongozwa na Deputy President na wananchi wa hapa Munanda, Elementaita, Gilgil na Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi ya mwaka mpya. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa Munanda. Na nyinyi mnajua mara ya mwisho tulikuwa hapa ilikuwa ni siku ya kuomba kura, si namna hiyo? Na hapa ilikuwa na vumbi nyingi. Hey, nimeshangaa sana, kumbe dunia hii ni mzuri kiasi hii kama hakuna vumbi. So asanteni sana, wacha nichukue nafasi hii kwa sababu ndio mara ya kwanza mimi kufika hapa. Watu wa Munanda, watu wa Elementaita, watu wa Gilgil, asanteni sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema asanteni sana kwa kura zenu na kwa kutuombea. Mimi nawashukuru kwa sababu mumenipatia viongozi ambao mimi nafanya kazi na wao. Mumenipatia MCA wenu, mumenipatia mjumbe wenu wa nguvu, mumenipatia gavana wenu, mmenipatia viongozi wote ambao mimi nashirikiana na wao, na mimi nataka niseme pongezi sana, niwahakikishie ya kwamba mimi nitafanya kazi na viongozi wenu wote ili tuweze kusukuma mambo yenu ya maendeleo iweze kwenda mbele. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu shule hii niliwaambia, hii college ya Gilgil Technical Training College and TVET ni ya muhimu sana. Na mimi nashukuru mjumbe wenu kwa sababu tayari amepanga vile watoto watafika hapa hata mbele ya sisi kufikisha equipment ya kuendesha masomo katika sehemu hii. Na sababu hiyo ndio nimefika hapa leo kwa sababu tumeweka sasa kompyuta hapa 100 itatumika na watoto wa hapa na hata wananchi wa karibu hapa mnaweza kuja kujifunza kompyuta hapa ndani. Hii shule ama college ni ya muhimu kwa sababu ndio mahali tutapanga vijana wetu na masomo ya taaluma mbalimbali. Many courses are going to be taught in this Gilgil Technical Training College. Hapa tutakuwa na kosi ya aina nyingi na tunatafuta vijana wengi katika ile mpango tuko nayo ya maendeleo ya Kenya. Tuko na mpango ya housing, tuko na mpango ya digital jobs, tuko na mpango ya masomo ama tuko na mpango ya afya. Tunahitaji vijana ambao watakuwa wamesomea taaluma mbalimbali kwa colleges zetu za Kenya, ikiwemo college hii yenu ya Gilgil. Kwa hivyo this is going to be a very important facility in developing and sharpening the human capital we need to drive the development of Kenya. Na ndio sababu hiyo nimekuja kuifungua rasmi na kuwaambia ya kwamba hii college itakuwa katikati ya mipango yetu ya kupeleka hii Kenya mbele. Niwatangazie ya kwamba tayari nimeongea na marafiki ambao watashirikiana pamoja na sisi kuleta equipment ya college hii. Leo jioni Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi anasafiri, na kati ya mambo anasafiri kwenda kukamilisha ni equipment ya TVET ya Gilgil, ikiwemo equipment zingine za colleges 70 katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha apart from what we have done in all the other colleges, we are going to equip another 70 technical training colleges, including this one of Gilgil. Kwa hivyo mtatupatia tu nafasi kidogo. We are going to complete the procurement, we are going to complete the agreement so that we can supply the necessary equipment for training in Gilgil alongside other 70 technical training colleges in Kenya. Ya pili, pia kwa sababu college hii Nimesikia mwalimu amesema, mwenyekiti mwenye walijenga hii shule wamesema, mjumbe wenu wamesema ya kwamba hapa mnahitaji mahali wanafunzi wataishi kama hostel, kwa sababu ile makao iko mbali kule, mahali kuna manyumba iko mbali, na nimekubali tutawapatia shilingi milioni 200 ya kujenga nini hapa, na nimemwambia huyu mrembo wenu mjumbe wa hapa, nimempanga tayari na waziri wangu wa mambo ya housing Mama Alice Wahome na PS Bwana Hinga ambaye anatoka hapa Nakuru, kwamba tutafanya procurement kufikia mwezi wa 6 tutaanza kujenga, pengine even earlier tutaanza kujenga hostels ya wanafunzi hapa katika college yetu ya Gilgil. Ya kufuata tena, nimemwambia Waziri Machogu yuko hapa ya kwamba bado kunahitajikana infrastructure kidogo kidogo ya hii college. Nimemwambia atafute milioni 10 alete, tujenge, tu expand. Nilikuwa nimesema milioni 5, huyu mrembo wenu akanikaza sana, akaniambia hapana, acha hii. Unajua kusema no kwa kiongozi mama ni ngumu sana. Eh? So nimekubali ya kwamba tutawasaidia milioni nyingine 10 ya kuhakikisha kwamba kuna madarasa ya kutosha na equipment zingine na vitu zingine ambazo zitasaidia sehemu hii, kwa sababu hapa tunataka kuwa na college kubwa. Sasa kwa sababu mimi nimefanya sehemu kiasi na ile ingine nitakamilisha. Iko tu shida moja imebaki kwa hii college, wanafunzi. Na hiyo wanafunzi nyinyi ndio mtafanya hiyo kazi. Wanafunzi mtawaleta? Mtawaleta wanafunzi. Hii college inatakikana wanafunzi ikiwa chini sana 3,000 ndio watakuwa hapa. Eh? Mtajipanga? Si ndio? Kwa sababu nahitaji vijana ambao tutawafatia training. Kwa sababu nafasi ya ajira tuko nazo inahitaji vijana wako na skills na wako na competence. Na kwa sababu tumetoa nafasi hiyo, tumejenga college, najenga hostel, tutaongeza madarasa, tuko na walimu. Mmesikia Waziri Machogu amesema ya kwamba this week tunaajiri walimu wengine 2,000 ambao watatusaidia kufundisha katika TVET kama hii. So we are pulling our resources towards making sure that training is possible for all, a majority of the young people in Kenya. Ndio tuhakikisha kwamba we have a competent workforce, a workforce that is skilled, yenye itatusaidia kupeleka mambo yetu ya Kenya mbele. Nyinyi kama wazazi na wananchi wa sehemu hii ya Gilgil na Nakuru, next time nikikuja hapa nitakuta wanafunzi kabisa. So mujikaze sehemu hiyo, mimi nitajikaza sehemu ile ingine ambayo imebaki. Ya pili, mumeniambia vile vile kuhusu mambo yenu ya barabara. Huyu Mheshimiwa Martha amesema kuna barabara ya Gilgil kwenda mahali inaitwa Kenyeriri, tulikubaliana. Lakini sasa nitaweka kwa mpango kuanzia mwezi wa 6 nitapanga hiyo. Lakini kuna barabara ambayo iko hapa mahali inaitwa Jogoo, inakuja hapa kwenu, inaenda hapa si ndio Kiptangwanyi, alafu inateremuka mpaka Tangi Mingi huko, Tangi 5 ama sijui Tangi ngapi, si ndio? Hiyo barabara nimeambiwa ni karibu kilomita 25. Hiyo barabara nimekubali next month tunakuja kuanza kujenga. Tunafanya saa hizi, tunaendelea na procurement. Tunatafuta mtu ya kujenga hiyo mahali. Sawa sawa. So kufikia mwezi ujao mimi nitarudi hapa kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, kwa sababu na nimesikia vile Jane amesema ya kwamba ikifika huko mbele tuunganishe na ingine huko huko mbele ndio iende kufikia Naivasha, ndio safari yenu hapa ikuwe rahisi. Vile vile gavana wenu amesema kuna barabara ile ya Elementaita, na hiyo barabara Pia ilikuwa na contractor mwingine mjeuri anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mumechelewa kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka. Ile kitu mimi nafanya sasa ni kutafuta contractor mwingine, si ndio? Kwa sababu ameshindwa kujenga daraja, badala ya kujenga barabara amejenga potholes. Nasikia potholes ni mingi kuliko barabara, na hiyo sio kazi tulimpatia. Tulimpatia kazi ya kujenga barabara na daraja. So kwa sababu ameshindwa, tumeshamsafirisha tayari, na nimemwambia Waziri Murkomen ya kwamba apange sasa tuweke contractor mpya pale, si ndio? Na nilisikia fununu, sijui kama kuna ukweli, kwamba huyu Murkomen ati ni shemeji yenu karibu na hapa. Ni kweli? Basi nimejua vile nitafanya. Sasa huyo nitaenda na nyinyi msionee mtu huruma. Asipopanga hii kazi, ule mtoto wenu mwende mchukue. Ama namna gani? Kwani shemeji kazi yake ni kufanya nini? Si ni kupanga kwa wasemeji mambo ikae sawa sawa. So hiyo ni mzuri. Nilikuwa nataka tu kuconfirm kwenu kama hiyo nilisikia ni fununu ama kuna ukweli. Iko ukweli? Haya basi, tunajua vile hii kazi itafanyika haraka haraka. Tunaelewana? Na ile kazi ingine ambayo mmetuuliza pia, mjumbe wenu amesema pale Gilgil Town pia tuko na program kubwa ya mambo ya kuwa na Kenya Medical Training College. Mama huyu amesema ataweka milioni 10, mimi nitasaidia yeye milioni 20, na ikibaki ikihitajika pesa ingine huko mbele tutapangana na yeye. Sasa wewe Martha, enda anza kujenga, mimi nitakupata hapo mbele. Mimi nitajaribu kuweka pesa hiyo 20 million kwa hiyo budget inakuja mwezi wa 6, wewe anza na yako. Si namna hiyo? Si nimpate mbele akiendanga? So nitakupata mbele ndio tuendanishe pamoja. Vile vile mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, nilikuwa Nakuru juzi na niliwaambia tuko na program kubwa ya housing, kwa sababu nilisimama hapa katika hii uwanja na nikasema tutapanga vile vijana wa Kenya watapata ajira, kwa sababu tatizo kubwa ya Kenya ni kukosekana kwa ajira. Ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana wengi wamemaliza form 4, wamemaliza shule, wengine wako na certificate, wengine wako na diploma, degree, lakini ajira ndio haijapatikana. Si ni kweli? Na tukasema tuko na mbinu kama serikali, lazima tuwe na mpango. We must have a deliberate, intentional plan on how to create jobs for the young people of our country. Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing hapa Nakuru County. Mpango ya Nakuru County ni kujenga nyumba 30,000 kwa hii Nakuru County. Nyumba ngapi? 30,000. Na tunahitaji vijana zaidi ya 40,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Munanda, nyinyi mko tayari kwa hiyo mpango? Vijana wa hapa, mbona sikii sauti yenu? Ama kila mtu wako na kazi hapa? Vijana mko na kazi? Si tupange hiyo kazi? Na tulikubaliana kazi ni nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulisemaje? Ile kazi ikipatikana mko tayari? Mko tayari? Pale kwa housing, mahali nimesema pale kwa housing tuko na kazi, kwa sababu program ya housing ni deliberate program ya kucreate nafasi ya ajira kwa vijana wa Kenya. Mbali na kupata makao kwa Wakenya, pia na mbali na kuwa ama kupunguza ile ardhi tunakatakata kwa mambo ya kilimo, ajenda kubwa ya housing ni kupanga ajira ya hawa vijana. Na pale kwa hiyo program ya housing, na mimi nitarudi hapa, tunakamilisha procurement ya Gilgil. Nyumba 250 ya kwanza iko tayari, tumepatiana kandarasi. Nyumba 1,000 inafuata hapa hapa Gilgil. Alafu ya Nakuru hiyo ingine yote iko katika mipango yetu. Kwa sababu pale kwa housing tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya engineer, Tuko na kazi ya plumber, tuko na kazi ya carpenter, tuko na kazi ya mason, tuko na kazi ya electrician, hata kazi ya mkono iko huko. Wewe mtu ya mnanda, kama wewe ufanye ya architect na ufanye ingine ya mason, hata ya mkono unaweza kushindwa kweli? Hiyo ya mkono hata hakuna certificate inahitajika. Sijui kama tunaelewana, si ndio? So mimi nataka niwaulize, na pia katika hiyo mpango tuko na factories nyingi ambazo zitaleta mambo ya ujenzi. Tuko na watu wa simiti, watakuwa vijana wanafanya kazi huko, makampuni ya simiti. Tuko na makampuni ya chuma, vijana watakuwa wanafanya kazi huko. Tuko na quarries nyingi, tutalete mawe, kokoto na nini, ndio tuweze kusukuma hii gurudumu mbele. Ndio sababu tumeweka deliberately mpango ya housing, ndio tupange vijana wengi na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Na mimi nawauliza Wakenya, na mimi nauliza wale vitengo zingine za serikali, I want to ask all institutions of government, wale walio bunge, wale walio katika judiciary, sisi tulio katika executive, tuungane kuhakikisha ya kwamba vijana mamilioni wa Kenya wanapata nafasi ya ajira katika taifa lao kupitia mpango maalum ya housing na zile mipango ingine tumeweka kama serikali, kwa sababu hawa vijana ambao tunawapangia ajira ni vijana wa taifa letu la Kenya, ni vijana wa kila mtu, sio kijana ya mtu mmoja, sio vijana ya jamii moja, sio vijana ya sehemu moja, ni vijana wa taifa letu lote la Kenya watapata nafasi ya ajira katika mpango huu. Ya pili, pia kwa sababu tunataka kupanga hawa vijana, nataka vijana wa hapa Gilgil mnisikize vizuri, sawa sawa. Hapa ndani pia tunaweka mtandao hapa, tutafundishana na tuhakikisha kwamba tuko na mpango namba 2 ya digital jobs, watu watakaofanya kazi kwa digital space. Na ndio mliona katika manifesto yetu tuliweka ile mpango ya digital super highway as one of the programs ya serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na sababu hiyo ndio hapa nimeleta kompyuta 100. Hapa tena tumekubaliana na watu wa CDF. Nashukuru chairman yuko hapa, nashukuru wale kamati wako hapa. Tumekubaliana na watu wa CDF, tumebadilisha sheria juzi ya CDF. Mbali na kutusaidia kujenga mashule, sasa CDF itajenga ICT hub katika kila ward katika taifa letu la Kenya. Hapa Gilgil muko na ward 5 minimum, tuna expect kutoka mjumbe wenu na MCAs wake ni kujenga 5 ICT hubs hapa Gilgil. Na hiyo 5 ICT hubs tunataka vijana 200, 300, 500 kwa kila ICT hub wajifunze mambo ya kompyuta. Mimi tayari nimetafuta nafasi ya ajira kule nje. Watu wengi walikuwa wanasema rais ameenda kufanya nini Marekani, ameenda kufanya nini Ujerumani, ameenda kufanya nini huko. Mimi nimeenda huko makusudi kwa sababu najua hapa nyumbani tuko na matatizo ya ajira, vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Kule tumepatiwa nafasi karibu milioni 1 ya vijana kufanya kazi kwa mtandao. Hiyo ICT hub ambayo tunajenga, huyu Mother atajenga ICT hub, huyu Machogu atalete makompyuta. Tayari tumetoa pesa ya training ya hizo ICT hubs. Nyinyi kazi yenu ni kwenda pale kujifunza, na kazi yenu ni kufinya kompyuta na mpate pesa kwa mfuko. Sasa wewe mtu ya Munanda, tukishajenga ICT hapa hapa, tumeleta kompyuta pale, tumekufundisha, mtashindwa kufinya hii kompyuta mpate pesa eh? Mtashindwa? Na mimi tayari nimepangana na wale tayari wako na nafasi ya kutupatia ajira. Kazi yako ni kufanya kazi hapa ukiwa Munanda, unafanya kazi kampuni iko Europe ama iko Marekani ama iko kule Ulaya, na unapata pesa kwa dola ukiwa hapa Munanda. Nyinyi mnataka hii kazi ifanywe namna gani? Mko tayari? Huyu tupangane na huyu Martha aharakishe hiyo kazi. Wewe Martha, ukiwa na mpango mzuri, hata saa ile unaendelea kujenga ICT hub, anza kuhire mahali tuweke hawa vijana waanze kujifunza polepole tukisonga mbele. So we need, na pia hata pale tuko na vocational training center.
Mi naongea na mama yetu sasa Susan Kihika, gavana wetu. Pale tuko na vocational training center. We are ready to work with you. Pia pale tuweke ICT hub ili vijana waanze kujifunza mambo, tuanze kupanga ajira ya dijitali ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuondoe mambo ya unemployment katika taifa letu la Kenya. Kila kijana ajisimamie. Vijana wengi ni watu wa bidii, ni kukosa nafasi, wamekosa nafasi. Ni kweli ama si kweli jameni? Tuko pamoja? So hiyo mpango yote tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tupeleke mambo yetu ya Kenya mbele. Mwisho, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa, najua mambo ya stima. Kuna kiongozi mmoja ameniuliza hapa mambo ya stima. Niwatangazie watu wa Nakuru, tayari tumepanga mwaka huu tunataka kuunganisha watu 27,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Nakuru. Tumeweka shilingi bilioni 2 katika hiyo mpango. Mimi nataka niulize viongozi wenu wapangane na wizara yetu ya mambo ya energy ili tujue ni sehemu gani katika Gilgil hii, ni sehemu gani katika Nakuru County bado kuna giza mingi, ndio tuweke priority katika ile program ya kusukuma stima iweze kufika kwa manyumba ya wananchi. Tunaelewana jameni? Ya mwisho vile vile ni mambo ya kuzalisha chakula. Mimi nashukuru gavana wenu, wakati wa last year tuliweka mpango ya fertilizer. Ile fertilizer ilikuwa inauzwa 7,000, tuliteremsha 3500. Hapo katikati nimesema tena iteremuke ifike 2500. Na hiyo mambo yote tumeweka mpango kamili. Mimi nataka wale wote ambao wanahusika tuwasaidie wakulima. Tunataka hiyo mbolea watu wasiende kutafuta kule Nakuru ama Gilgil, iletwe hapa karibu, ndio viongozi wa hapa wapate nafasi ya kuzalisha chakula, kwa sababu lazima tukubaliane kama wananchi wa Kenya. Saa hizi tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula kila mwaka. 500 billion every year we are using to import food. Tunaagiza mahindi, tunaagiza mchele, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza mambo ingine. Tunatumia pesa yetu mingi kuagiza chakula, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha hapa Kenya, si ni kweli? Badala ya kutumia bilioni 500 kwa wakulima kulipa wakulima wa nchi zingine, si tutumie hiyo bilioni 500 kulipa wakulima wetu hapa Kenya. So mimi nataka niwaulize wakulima, njia ya kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya ni serikali na wananchi tuungane, tuzalishe chakula ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Njaa haiwezi pungua ati kwa sababu mtu amefanya maandamano, ameweka sufuria kwa kichwa. Itapungua namna gani? Ati umevaa sufuria, bei ya unga itakuja chini? Sio, ni ujinga mkubwa sana na upuzi na ugumbavu combined yote tatu. So tafadhali tukubaliane, tuende safari hiyo pamoja. Mimi nataka ni mhakikishie gavana wetu na wananchi wa hapa ya kwamba mambo ya kutatua shida ya mashamba ni kazi yetu kama serikali. Kwanza ile watu wote hapa nimesikia vile gavana amenieleza ya kwamba kulikuwa na watu walipatiwa loan na AFC, interest imezidi, imeenda juu sana, na sasa amewacha mimi niwatangazie mambo yote ya interest. Hiyo alikuwa anasema ilikuwa 15,000, sasa imefika karibu 50. Mambo ya interest tutaondoa kama serikali. Tunaelewana? Na mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi, hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary. Tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza pia wananchi wote wa Kenya, tuungane na tusaidiane ili tuondoe ukora, ufisadi, utapeli, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Jana nimekubali pia ya kwamba serikali itatoa pesa tuajiri mahakimu zaidi. Na hawa mahakimu zaidi ambao tunawaajiri ni wale wataenda katika section ya anti-corruption, wengi wao ndio wale wafisadi ambao ni sugu, tukabiliana na wao, kwa sababu wanazungushana pale. Kesi ya ufisadi inachukua miaka 10, miaka 20. Kuna ingine hata iliamuliwa juzi, ilikuwa inaitwa Anglo Leasing, ni ya 30 years ago. Sasa hata hawajui, watu hawajui ile ilikuwa Anglo Leasing ilikuwa nini. Watoto walizaliwa wakaenda mpaka wamemaliza university na sasa ndio wanaambiwa mambo ya Anglo Leasing. Hii mambo ya expeditious ensuring, and that is the reason why yesterday we convened a whole of government meeting, a whole of government summit between the judiciary, the legislature, and the executive, so that together we can deal decisively, firmly, and in an organized manner with the challenge of corruption, the challenge of incompetence, and the challenge of vested interests that is undermining the development of our country, that is sabotaging the transformation of Kenya, and that is denying young people in Kenya an opportunity to have a job, that is denying many citizens an opportunity to get treatment, that is denying many citizens their rights as provided for in Section 43 of the Constitution of Kenya, economic and social rights. And I want to promise the country that together, united, we are determined this time round, we must root out the corruption menace in the Republic of Kenya. We are going to deploy every resource. We are going to mobilize every Kenyan to make sure that we deal with corruption, we eliminate what is taking our country backwards, and the incompetence and the vested interests that are sabotaging our country. And I want to assure every Kenyan, and I even want to ask all leaders from all areas, including the civil society, including religious organizations, including leaders in the opposition, leaders in government. All of us must close ranks because corruption, incompetence, and vested interests are a big threat to the Republic of Kenya. They are what has made this country not move forward. They have undermined every agenda to take our country forward, and they are so brazen that they can challenge anybody. And I want to promise the people of Kenya, I am ready, willing, prepared to lead the charge against this monster until we bring it down. And for our friends in the opposition, rather than create unnecessary controversy about where the meeting should have been, whether the meeting should have been, and all that, please, I want to implore you, bring your ideas. If you believe that corruption is a menace in Kenya, if you care about the Republic of Kenya, give us your ideas on how we are going to deal with the menace of corruption in Kenya. Contribute your ideas if you are in whatever section of government.
We expect the legislature, the entirety of the legislature, both in the opposition and in government, to work together in the legislature to propose to us legislative, administrative, policy positions that can work in tandem to empower our criminal justice system, to empower the judiciary, so that we can deal with the challenge of corruption and give us ideas and give us their contribution towards dealing with this challenge. It is not necessary for us to have a controversy on a matter that requires the collective will and the collective effort of all the people of Kenya. Tumekubaliana jameni? Watu wa hapa Gilgil mnasema tupigane na hii ufisadi. Si ndio inatuletea hasara hapa, hakuna title. Watu wachache wanaketi chini kwa mkahawa, wanaongana hapo kotini, wanaongana sijui mahali fulani. Mwananchi badala ya kulipa 9,000 ile mmesikia, anaambiwa lete 40,000. Sio ni maneno ya bure kabisa. So tumesema hiyo watu wote mambo yao ni matatu: wafisadi, wakora, matapeli. Mambo yao ni ngapi? Si namna hiyo? So na ndio tumepanga watu wengi ili ile safari ya kwenda jela ikuwe rahisi. Nimeweka hata mahakimu, nimesema tutaajiri more judges, tutaempower mambo ya criminal justice system so that we can deal with that challenge. Mwisho kabisa, mimi nawashukuru sana watu wa Gilgil kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, watu wa Nakuru kwa sababu nyinyi ni watu wa amani na mnafanya kazi zenu kwa kujitolea. Na asante sana kwa kutupatia nafasi sisi wote ambao ni viongozi kutoka MCA wenu, wabunge wenu, gavana wenu, Riggy G hapa na mimi, sisi wote mmetupatia nafasi, si ni kweli? Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii kazi mmetupatia tutafanya na bidii. Mimi nataka niulize viongozi wote wenzangu kutoka ma MCA, wabunge wetu, magavana wetu, viongozi wote, jameni, tuungane. Tumepatiwa kazi na hawa wananchi, na tutakuwa na makosa makubwa kama badala ya kufanya hii kazi, na tuko na ajenda kubwa ya Kenya, tuko na ajenda ya transformation ya taifa letu la Kenya, tuko na ajenda ya kuzalisha chakula tuondoe njaa, tuko na ajenda ya kupanga ajira ya hawa vijana, tuko na ajenda ya kupanga mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Itakuwa tunaharibu muda ya Wakenya kama badala ya kufanya hiyo kazi tumerudi tukaanza kupanga mambo ya siasa ati ya huko mbele, ati ya siku gani. Mimi nataka niwaulize jameni, all leaders, I want to ask all leaders, it will be an insult to the people of Kenya that instead of concentrating on delivering on the assignment given to us by the people of Kenya, we have a very well cut out assignment on matters transformation of Kenya, how to create jobs, how to expand our food production, how to ensure that every citizen has access to universal health. Let me ask all leaders that we focus our attention on the delivery of the assignment that was given to us by the people of Kenya, especially leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA. I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya, so that we can discharge our commitments and the people of Kenya can see us for who we are as leaders who are looking into the future. Na wauliza viongozi wote, na mimi na huyu Riggy G tuko na mpango, tunaelewa. Sisi tulisema, mimi na Riggy G tulisema hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship, lakini tukiwapatia mentorship waende polepole, wasitusukume sana, si ndio? Si tuko tayari, tumesema tutamentor hawa vijana, so wasituharakishe, kwa sababu unajua wakituharakisha sasa wataharibu maneno, ama namna gani? So I want to ask the younger leaders, we are ready to mentor you. Please Do not be in a hurry, relax. We are different. Mimi na huyu Riggy G, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. Si namna hiyo? Si ndio? So mimi nataka niwaulize the young leaders, the leaders in UDA, the leaders in Kenya Kwanza, let us work together so that we make sure that we deliver to the people of Kenya, because we have an assignment from the people of Kenya upon which we must deliver. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nakuru mtatusaidia kufanya hiyo kazi pamoja? Mtatuombea, naomba maombi jameni, mtatuombea ndio mambo hii iende sawa sawa. So asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, Mwathani amurathime.